Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kuna siku nitaandika ngoma disi no. Kwa nini nikudisi na vingi nina misi? Oh yes, mimi naitwa Pizzo P. Pizzo P mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava. Sina Neno ndo ngoma yangu ambayo inapatikana kwenye social digital platform zote. Nikisema digital platform namaanisha Boomplay, Apple Music na zingine zingine zote, Shazam, sijui nini, digital platform zote inapatikana Sina Neno.
Nataka tufahamu historia kidogo ya Sina Neno.
Sina Neno ni ngoma ambayo kipindi naenda studio nilikuwa nimeenda studio kwa ajili ya kufanya cover wa ngoma ya Jux ambayo inaitwa Sina Neno. Nilivyofika studio pale, producer wangu Jiri akanishauri kwa nini usifanye kitu kingine ambacho ni tofauti kidogo, hata kama tukifanya basi tufanye beat ambayo imechangamka kidogo, iwe tofauti na Sina Neno ya Jux, isiwe cover moja kwa moja, iwe ni nyimbo ambayo imebeba ujumbe mzito labda ambao Jux alishindwa kusema mbele za watu, ndio maana tukaandika hiyo hapo Sina Neno.
Oh yeah.
Yes.
Ilikuchukua muda gani mpaka kuchukua kufanya kuandika mistari kama hiyo?
Haikuchukua muda mwingi sana. Haikuni la time nyingi kwa sababu nilikuwa tayari na idea. Nilipofika studio, mimi na producer wangu tunaelewana vizuri, ina maana na mistari mingine bwana Pizzo hivi natakiwa iwe hivi. Kwa hiyo haikuchukua muda mwingi sana, kama masaa mawili labda mpaka hadi kuandika na nini, lakini mpaka hadi kurekodi na kumaliza kila kitu labda imechukua labda masaa 5.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Masaa 5. Pizzo ni miongoni mwa wasanii ambao wana ngoma nyingi sana, lakini hawazitoi.
Yes.
Kwa sababu gani?
Sababu za kutokutoa ngoma ni au kutoa ngoma ni mipango. Huwezi kuwa na ngoma nyingi lakini siwezi nikatoa ngoma eti leo kila siku ngoma kila siku ngoma au nitoe ngoma bila mipango. Mipangilio sasa hivi ndio imekaa sawa, ndio tumeanza kutoa ngoma. Zipo ngoma nyingi sana. Sina Neno nadhani ndo ngoma ya kwanza ku release.
Okay.
Yes.
Mwaka 2022 mipango ni mingi.
Of course mipango ni mingi, pia kuna watu pia wameongezeka kwenye teamwork yangu.
Okay. Mara kwanza walikuwa kina nani hapo?
Yeah. Mara kwanza nilikuwa sina mtu kabisa. Nilikuwa mimi kama mimi, ndio maana watu wanaona Pizzo mbona hatoi ngoma, lakini nilikuwa mimi kama mimi, na mimi kama mimi ni ngumu, unajua. Msanii bila mashabiki, msanii bila watu wa pembeni yake ni ngumu sana kutoka au kutoa ngoma. Huwezi ukatoa ngoma bila mipango. Yeah, kwa hiyo sasa hivi nipo na watu ambao tunajaribu kuweka mambo sawa ili mambo mengine yaende sawa zaidi.
Mameneja au
Manager sina management, lakini kuna teamwork.
watu hao ambao hawataki kutajia majina?
Kuna wapo tunaweza tukawataja tu, hawana shida. Kama sasa hivi nipo na Scan Code Tanzania, pia ni watu wangu ambao ni mtu wangu wa karibu sana. Scan Code ni kampuni ya kutengeneza QR code. Hizi QR unazoziona kwenye nini, kwenye maji, kwenye soda, kwenye nini.
Okay.
Ya ndo tupo nao. Hata kwenye Instagram yangu ukiingia pale kuna code, kuna QR ambayo ukiscan unapata ngoma zangu zote.
Okay.
Yes.
Umepanda level sasa hivi.
Digital inakuwa kubwa sana, teknolojia. Kwa hiyo tunajaribu kwenda nayo sawa. Wenzetu wametupiga sana mbele.
Yeah.
Wapo mbele sana kiteknolojia na sisi hapa ndo tunafuata nyayo hizo hizo.
Okay.
Yes.
Ipita toka lini?
EP ipo kwenye maandalizi ya mwisho kabisa. Pia ya nafikiri wiki mbili tatu, lakini hadi Valentine EP itakuwa tayari kabisa, ipo released.
Okay.
Yes.
Uko mjini. Hivi pale Instagram pale kuna namna ambavyo unachukia chukia zile maneno za watu eh?
Yes. Kuna mengine ya kuchukiza, mengine kawaida tunaona unachana nayo. Lakini kuna
Maneno gani ambayo yanachukiza sana Instagram?
comment za mashabiki kwa wasanii. Unajua shabiki ajui kwamba msanii anapitia ugumu gani hadi kutengeneza ngoma. Mimi nikitengeneza ngoma na hakika kabisa hii ngoma nimetengeneza ni ngoma kali na ni nzuri kwangu mimi. Lakini ikishaenda kwa mashabiki, kila mtu ana mtazamo wake. Mtu anaona anaweza akatukana huyu fulani, yani tu si lolote tu bwana, una nini, anatoa ngoma gani? Lakini wewe hapo mia ya mia unaona mimi ngoma yangu mbona nimetoa ngoma ni kali, mbona huyu anatukana na ni ngoma kali, lakini hajui ugumu gani ambao umepitia. Kwa hiyo kuna comment fulani zinakata sana, lakini hizo zote tunazihitaji ili ziweze kutupush tufanye kitu kizuri zaidi.
Yeah. Sawa. Hivi mfano mtu anamwangalia mtu Instagram, inaweza sawa ile?
Mtu anamuongelea mtu Instagram.
Like.
Aristotle anamuongelea Wema Sepetu.
Au unajua kuna kama mimi sasa uwezo kanikuta namuongelea mtu kama hivyo, kwa sababu kuna msanii alafu kuna watu ambao wanaitwa machawa.
Okay.
Ya kwa kama mimi nina chawa wangu, naweza nikamtuma bwana, hebu mtukane fulani au muongelee hivi vibaya fulani. Umeona? Tupate kiki na nini hivyo. Kwa hiyo huwa haipendezi sana, lakini tunawahitaji watu hao ili kutupush.
Kwa maana hiyo Aristotle alitumwa na bosi wake kwamba kamuongelee Wema.
Huenda alitumwa au ni mwenyewe tu, lakini mi sina imani kama mwenyewe tu atakuwa ametoka. Ni unajua kuna watu ambao wana create hizo idea. Mtu anakaa na create kitu anasema sasa hapa ili tuende mjini tufanye kitu. Kwa hiyo naye huenda ni miongoni mwa watu hao bana, ili tuende mjini mwingie Wema. Na Wema si unajua Wema ni mtu ambaye huwa hapendi kuongea sana wala hapendi kujibizana na mtu kwenye mitandao. Wema watamtukana, Wema ni mpole sana. Watamtukana, watamfanya, lakini utamwona yupo kimya tu, low key. Tofauti na Gigi. Gigi ukimwingia naye anakuingia. Ukimvaa umeavagara.
Okay.
Hivyo.
Wasanii sasa hivi wanatabisha tabisha sana wapenzi wao eh? Maisha yamebadilika.
Kwa namna moja ama nyingine huenda wanawatambulisha wasanii, lakini ni unajua kuna kitu kimoja, mashabiki huwa wanafanya tusiwatambulishe sana wapenzi wetu, kwa sababu shabiki akishajua mpenzi basi afuatilii tena kazi yako, anaanza kufuatilia mapenzi, anaanza kufuatilia mahusiano yako yapoje. Yani akiamka yani hata ukimtumia link ya share, lakini akishaona Pizzo sijui nini na mpenzi wake sijui amegombana sijui nini, utaona anafuatilia huko, lakini kazi hawafuatilii mashabiki wakishajua wapenzi wetu na
Mwaka unaona maisha yamebadilika sana. Unakaa Kinondoni eh?
of course yes.
Kinondoni mna sifa mbaya sana. Wanaume wa Kinondoni.
Sifa mbaya au nzuri ni mtu mwenyewe. Unaweza ukakaa sehemu kuna sifa mbaya lakini ukawa na sifa zako nzuri tu.
Okay.
Yes, kwa hiyo sasa kwa mfano ndugu yangu mimi nakaa Kinondoni, maana wanasemaga wanaume wa Kinondoni, wanaume wa Kinondoni. Yes. Mimi sikatai kwamba mimi sio mwanaume wa Kinondoni labda kwa sababu nakaa Kinondoni, sasa nisemeje? Mtu akikuta ni mwanaume wa Kinondoni usemeje? Sasa useme wewe ni wa kike. Unakubaliana nao? Ndio mimi ni mwanaume wa Kinondoni kwa sababu nakaa Kinondoni.
Unafikiri kwa nini sasa hivi watu mwanaume wa Kinondoni kuna kasifa fulani hivi ambako kapo?
Mimi sifahamu kama kuna sifa ambazo zipo. Mimi sizifahamu hizo sifa. Yes.
Okay. Nazo mtaona na Kinondoni bwana anapenda kuelewa hawa.
Ndio maana nikakwambiaje? Unaweza ukakaa sehemu kuna tatizo fulani au kuna mfano unakaa sehemu kuna waathirika wa kitu fulani labda wa madawa ya kulevya na nini, lakini wewe haujaathirika, ina maana wewe hayo mambo hayakuhusu wewe.
Oh yeah. Kuna ile samaki moja kioza.
Unamtoa kwenye samaki wengine. Unamtoa kwenye samaki wengine ili kuwanusuru. Na zana ya kusema samaki mmoja akioza kwenye tenga ni wote, mimi napingana nayo hiyo, kwa sababu mpaka hadi umeona usamaki mmoja ameoza na bado unamwacha pale, ina maana hilo tatizo umelitaka wewe, lakini ukimtoa si maisha yanaendelea.
Yeah.
Yeah.
Nataka nifahamu kitu kimoja. Hivi sasa hivi kupewa cement bwana Pizzo, nenda kwenye mtaala wa elimu, kuna kitu inabidi ukirekebishe kwenye masomo ya kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Kipi ambacho nakitoa, kipi ambacho kitabaki?
Kwenye swala la elimu hapo cha kutoa na ambacho cha kubakiza, kwa sababu kwanza kitu kimoja kwenye swala la elimu ukiniuliza nitashindwa jibu la haraka haraka. Yes, lakini kuna maswala ambayo ukiniuliza mimi unaniambia kweli hili la
Hivi ukisoma lazima kupata ajira eh?
watu wengi huwa wanafikiria hivyo, ukisoma lazima upate ajira, lakini sivyo. Unaweza ukasoma ukajiajiri. Yes. Kwa hiyo sio lazima ukisoma upate ajira. Unajua mtaani kuna wanafunzi au kuna wahitimu wa vyuo wengi sana wapo mtaani wanasubiria ajira, lakini bila kujua kwamba huo muda wanaosubiria wapate ajira serikalini au wapi kwenye taasisi ni muda wanapoteza. Kumbe unaweza ukajiajiri mwenyewe.
Oh yeah.
Yes.
Unapenda kuimba sana peke yako bila collaboration?
Naweza nikasema hapana au ndio, lakini kuimba mwenyewe inaonyesha kwamba inaonyesha uwezo wa msanii kwamba huyu ameimba mwenyewe lakini ngoma ni kali, ina maana ana uwezo mkubwa. Lakini pia kolabo nazitaka, lakini pia na muda wake ambaye nimeweka, nikifika sehemu fulani bana, hapa inahitaji kolabo, nitafanya kolabo, lakini kwa sasa hivi naona bado kuna sehemu ambapo sijafika, sasa naanza kusema anafanya kolabo. Yes.
Kuna kitu chochote cha mwisho ambacho huwa unakichukia sana kwa mashabiki zako?
Kwa kweli ambacho nakichukia kwa mashabiki, sina ninachokichukia. Kwa sababu hata nikisema nachukia shabiki ambaye ananisema vibaya, nitakuwa nakosea, kwa sababu yule anayekusema vibaya ndo anajua, ndo anakufanya wewe ufanye kitu kikubwa zaidi. Ukiwafuatilia bana, wewe unafanya vizuri, wewe unafanya vizuri, unakuwa hauwezi kujiongeza. Wale wanaotusema vizuri tunawahitaji, na wanaotusema vibaya pia tunawahitaji, na tunawapenda wote na tunapaswa kuwapenda wote, kwa sababu hao wanaotusema vibaya ndo wanatupa sisi hapa hasira ya kufanya kitu kizuri, ili waone hey, hichi kweli huyu kafanya.
Yeah.
Yeah, ili nao wakuseme vizuri, basi fanya kitu ambacho kitawaridhisha, japo huwezi kumridhisha binadamu. Yes.
Wanakuambia hakuna mpenzi aliyekamilika, si ndio?
Of course yes.
Ipo shida ambayo unaipata kwa mpenzi wako ambayo kila siku inakuja lakini huwa anairudia hiyo hiyo. Gani?
Bahati mbaya au nzuri, tuseme ni bahati nzuri. Mimi na mpenzi wangu ni mtu ambaye tunaelewana sana.
Okay.
Yeah.
Vikombe vinagongana kwenye friji vikiweka. Bahati.
Vikombeje? Vikombeje?
Vikombe huwa vinagongana hata vikipangwa. Sasa why nyie wanakuambia mkiona mnapendana sana afu mgombani ujue hampendani kwa sababu hamna mtu anamwonea wivu mwenzake.
Kuna ugomvi ambao kusema kweli huu ni ugomvi, lakini kuna vile vitu vya kawaida tu vya kupishana kauli kidogo. Lakini mambo hayawi mengi. Sijawahi kugombana na mpenzi wangu tukakaa siku nzima tumegombana. Tuligombana asubuhi, mchana tumepatana, hivyo na maisha yanaendelea.
Pia kumsaliti.
Ni ngumu. Sijawahi kumsaliti. Yeah.
Kisha kusaliti.
Sijawahi kusaliti mpenzi wangu. Yaani mimi nikiwa na mpenzi mmoja ni huyo huyo. Yeah. Kunisaliti. Kwa kweli. Sifikiri kama naweza kufanya hivyo. Sifikiri kama anaweza kufanya hivyo kabisa.
Yeah.
Yes, mimi na hakika kabisa 100%. Japo sio yani hata sijui nikwambiaje. Kwanza sio mtu ambaye anaweza kufanya hivyo. In short ni hivyo.
Mwaka huu ni blessing sana
Mwaka huu
kwenye muziki wako.
sana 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 Mungu ametenda mengi sana, na bado Mungu naona ananitendea mengi sana.
Kama tupe neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu labda. Mashabiki zangu ni nawapenda sana, nawakubali na bado nahitaji support yenu kubwa kubwa kubwa. Instagram natumia PIZZOP_, unaweza ukanifollow Instagram, kuna link ambayo itakupeleka YouTube moja kwa moja, lakini pia YouTube natumia jina moja tu PIZZOP, PIZZOP. Ukiingia pale chini ya video kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, unayagusa mara moja inatokea kengele, na unaigusa mara moja hapo unakuwa umeturn on notification, unakuwa ni mtu wa kwanza kupata EP au ngoma yoyote au chochote ninacho upload kupitia YouTube channel yangu. Pia kwenye YouTube, kwenye Instagram pale kuna QR code ambayo ukiiscan unapata ngoma zote kwenye platform zote zote zote. Pia kumbuka download QR code ili uweze kupata saa hizo ngoma, kuskani na unapata bila matatizo yoyote. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki zangu nawapenda sana na wakubali sana, msiache kunifuatilia kwenye digital platform. Sina neno, ni ngoma ambayo nimeachia ambayo pia inahitaji support zenu kubwa kubwa kubwa, inahitaji support zenu yani kuliko, inahitaji support sana. So kama umepata link, kumbuka kuna kushare, share na watu wako wengi, kwa sababu ngoma ni kali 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 sana. Sina maneno mengi tu, kumbuka nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Na pia tofauti na mziki, nafanya biashara. Nina duka la nguo za watu wazima ambayo lipo pale Kinondoni Studio, pia ambayo inaitwa Mwafrika, na pia na duka la watoto ambalo linaitwa Robos Baby Point, Liko nalo pale pale Kinondoni Studio. Ukifika pale na mwanao anatokea Kinyamwezi, na ukija kwangu pia unatokea Kinyamwezi. Instagram Robos Baby Point, unaweza ukaingia ukaona nguo kali kali kali, na pia tunakufanyia delivery popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania pia.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.